Ni wakati sio tu wa kuitikia wito, lakini ni wakati wa kufanya kazi, wa kutekeleza wajibu ambao Mungu amekupatia. Tunapoongea kuhusu hii vineyard, tunaongea kuhusu mahali palipo na kusudi. The vineyard is a place of purpose. Let me say that again. The vineyard, shamba la Bwana, ni mahala ambapo pana kusudi. A place of purpose. The vineyard is not a resting place. Hii shamba sio mahali pa kwenda kupumzika. Ah, ah. It is a working place. Hapa ni pahali pa kufanya kazi. Na basi panasimamia nini? Panasimamia kanisa. Kanisa sio mahali pa kulala. Kanisani sio mahali pa kuja kukaa tu. Kanisani ni mahala pa kufanya kazi. Alikuonyesha kanisa si mahali pa kuja kukaa, ni pahali pa kuja kufanya kazi. Bwana asifiwe. Sio mahali pa kuja kuweka pesa, ni mahali pa kutoa pesa. Bwana asifiwe. Sio mahali pa unajua ni na, huwa nasema kuna watu, I know I lost a member. Mimi kuna mshiriki aliacha kanisa ati kwa sababu watu hawamsalimii. Watu hawamsalimii, aliangalia akaona ni yeye tu asalimii. Na nikagundua akona, unajua kuna watu wako na shida, maana kama utatoka kanisa ati hausalimiwi, inaniambia uko na shida. Na shida ile uko nayo ni kwamba tulipokuhubiria tukakwambia uje kanisa na tukakubatiza, sikumbuki mahali tulikwambia tutakuwa tunakusalimianga. Hakuna mtu anahubiriwa na anaambiwa ukija kanisa tutakuwa tunakusalimia. Hakuna mahali. Kwa hivyo usituletee giza. Wewe kama hii kanisa yetu ni mzuri sana, ukitaka kusalimiana kuja mapema, simama pale kwa gate, anza kusalimia sisi, utaona hatutakulet down, tutakusalimia. Kwa nini wewe unataka uje tu kanisa usalimiwe? Si hata wewe usalimianange.